Bana, dadisi wa mambo anakuambia Young Africans wameanzisha ili jambo kwa ajili ya kuididimiza ama kufunika kabisa zile sherehe za kuelekea siku ya Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023. Zaso Young Africa kaja na jambo lao ambalo linakwenda kwa jina moja tu la historia imekamilika, yani documentaries muhimu ambayo inazungumzia mafanikio, lakini yale mambo ambayo waliweza kukutana nayo kipindi cha msimu wa mwaka 2022 2023, msimu ambao si haba Young Africans walijizatiti kimafanikio baada ya kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, wengi wakitafsiri kwamba ni kutaka kulififiza lile jambo ambalo linatazamiwa na watu wengi tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023, ambapo ni kilele cha siku ya Simba, tunazungumzia Simba Day. Sasa hii hapa ni listi ya watu ambao wametangazwa rasmi kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya soka Young Africans na ambao watajumuika kupitia hii siku muhimu ambayo inakwenda kwa jina moja tu la historia imekamilika. Sasa listi inazidi kuongezeka na hapa namuona Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete akipata nafasi naye kuwepo kupitia uzinduzi wa hii documentaries, lakini pia hapa naona uwepo wa Mheshimiwa Hadija Shabani ambaye naye pia atakuwepo kupitia uzinduzi ama siku ya kihistoria ya Young Africans, ambapo huyu bidada anafahamika kwa jina moja tu la kisanaa la Keisha. Lakini listi bado ni kubwa sana ambayo Young Africans wamezidi kuiachia kupitia kurasa zao ama kurasa zao za mitandao ya kijamii. Na hapa namuona DC ama mkuu wa wilaya kutoka kule Korogwe mkoani Tanga, Jokate Mwegelo, ambaye naye pia atakuwepo kupitia hii siku muhimu ya kihistoria ambayo Young Africans wanakwenda kuiandika kupitia ulimwengu wa soka. Lakini pia yupo Mheshimiwa Halima Bulembo ambaye naye pia atakuwepo. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Kigamboni ambaye naye atakuwepo kupitia siku muhimu, siku maalum kabisa katika uzinduzi wa kihistoria. Lakini pia atakuwepo Young Killer Msodoki Ozewe kutokea kule Mwanza, ambaye naye pia atakuwepo kupitia siku hii maalum kabisa, siku special kwa ajili ya wanayanga, historia imekamilika. Lakini pia atakuwepo Batuli. So list ni kubwa sana ambayo Young Africans wameweza kushuka nayo kupitia peji yao rasmi ya mitandao ya kijamii. Lakini pia Diamond Platnumz tunamuona hapa ndiye ambaye anatajwa kuwa the main source kupitia sherehe hizi hapa kwa ajili ya burudani. Lakini pia Tanzania City Art kwa mwaka 2006 namzungumzia Wema Isaac Sepetu po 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 po, naye pia atakuwepo kupitia uzinduzi wa documentaries muhimu ambayo inasubiriwa kwa hamu na wana Young Africans. E bana, hili ni jambo kubwa kabisa ambalo linakwenda kutokea siku ya Jumatatu. Jumatatu Young Africans wanakwenda kuweka historia ya kibabe kabisa. E bana, mimi Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.